Sawa. Mei 8 Yanga ilikuwa kama underdog kuelekea huo mchezo.
Yeah.
Hapa kati kama Nabi kafanya yake, mambo yameimarika kidogo, na wanayanga wenyewe jana niliwasikia mashabiki fulani hivi wanasema sasa hivi kuna kitu kinaitwa Nabi chemistry ndani ya Yanga ambacho ni kitu hatari sana cha kuogopa, Faisal akiwa namba 10. Unaiona ikiwa mzani sawa na Simba kuelekea mchezo wa leo?
Mimi nadhani ukiachana na hiyo Mei 8. Sawa, anasemaga dabi hazina mwenyewe, lakini sio tu last time, hata this time Yanga ataingia kama underdog. Sasa hizi unapocheza na Simba unacheza na the best team in East Africa. Forget about ile rivalry ya Simba na Yanga, dabi zina matokeo yake.
Ndio.
Lakini sasa hizi kutoka East Africa au katika ukanda wa kusini unapoenda kucheza na Simba unajua kabisa anacheza na maybe naweza kusema the best team in East and Central Africa.
Yeah.
Lakini mechi za dabi nadhani tunajua zina tension yake, zina matokeo yake tofauti. Kitu pekee ambacho nitaka nikizungumzie ni kwamba sawa kuna ile kubeba mataji mpinzani wako hata kama hujapata matokeo, lakini kuna ile ladha. Nadhani tunajua zile siasa za Simba na Yanga.
Yeah.
Unaweza ukamaliza ligi msimu umechukua ubingwa, lakini kitendo cha kufungwa na Simba na Yanga marudio na marudio kwa mashabiki hawaichukulii vizuri.
Ndio.
Nataka nizungumzie dominance. Mfano tangu Simba ameanza dominance ya soka la Tanzania kwa miaka karibia 4 mfululizo, ndio kipindi ambacho pia hajawa na matokeo mazuri sana dhidi ya Yanga.
Yeah. Yeah.
Yaani kwa miaka ya karibuni Simba, mashabiki wa Simba, moja kati ya vitu ambavyo vinawanyima raha sana ni kwamba wanatamba, wanabeba mataji, lakini bado wameshindwa kwa ile complete dominance dhidi ya Yanga bado haipo.
Yeah.
Simba na Yanga it doesn't matter wanakutana kwenye mechi gani, hata kama ni mechi ya kuku.
Ndio pale kauli ya kwamba mmoja akiwa bora mwingine mbovu hamfungi ndio inakuja hapo.
Lakini sio hapo, kwa sababu sio mara zote hiyo situation imetokea. Kuna kipindi ilitokeaga, kipindi kilikuwa cha nani, sijui cha Manjo, alikuwa anabeba mataji, lakini pia walikuwa wanaweza kumuonea Simba. I remember there's a time walimfunga nje ndani. Kuna kipindi Simba wakati wanarudi wakapata matokeo, lakini nazungumzia ile consistency ya mechi chache zilizopita.
Yeah.
Ukiangalia kwenye ligi mechi kama tatu zilizopita hajamfunga. Ukiangalia katika michuano yote naweza kusema alishinda ile FA Cup I think last season, si ndio?
Yeah.
Wamekuja kukutana safari hii kwenye Mapinduzi, ile ni finali.
Yeah.
When it comes to Simba and Yanga it doesn't matter hata kama umeweka jogoo watu wanagombania, walifungwa.
Yeah.
Kwa moja kati ya vitu ambavyo vinafanya mashabiki wa Yanga waingie kwa confidence kwenye mechi za Simba, japo wanajua kabisa timu yao haifanyi vizuri sana kama Simba kwa miaka ya karibuni, ni kwamba Simba wameshinda ku create ile complete dominance dhidi ya Yanga kwenye mechi za wao kwa wao.
Yeah. Itaendelea leo? Yeah.
Mimi nachoweza kusema mechi imekuja wakati mzuri, kwa sababu hapo katikati kuna kipindi Yanga kama walitoka nje ya reli, walikuwa hawapati matokeo.
Yeah.
Lakini I think wameshinda kama mechi tatu mfululizo kama sijakosea. Na pia ukiachana tu na kushinda wamekuwa wakicheza vizuri. Kwa sababu kuna kipindi Yanga walikuwa wanacheza wanapata matokeo lakini watu walikuwa satisfied, lakini sasa hizi kuna kama chemistry fulani hivi imeanza kutengeneza, namna Nabi ambavyo ameweza kumtransform Faiza Toto. Mara kwanza tulikuwa tunamuona tu ni mtu ambaye alikuwa anacheza chini sana, lakini sasa hizi kuna freedom wanapewa. Simba tunajua ubora wao, they have been consistent kwenye ligi, naweza nikasema wamekuwa wakiperform kwa muda mrefu, lakini when it comes to derby, na pia mechi ya leo tukae tukijua kwamba Simba akishinda basi anakuwa anatangazwa kuwa nani, kama sijakosea, anatangazwa kuwa bingwa.
Yeah. Kuwa bingwa.
Je, Yanga watakubali Simba atangazwe ubingwa mbele yao?
Ubingwa mbele yao ni swali.
Ndio mechi ya ugumu ya kuja hapa.
Fadhila.